God has given us all the riches, and Jesus indeed died for us, became poor so that we become rich. Tasoma kutoka kitabu ya Mathayo 25, Mathayo 25 kutoka mstari wa 14. Inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vilevile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine nazo nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya wengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya wengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na 30, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, the word of today, I've decided to read the whole story. However, what I wanted us to see is the one that says ati kila mtu alipewa na uwezo wake. Jana tulikuwa tunaongelea utajiri na tukasema huu utajiri tumepewa na Mungu na iko na hata mwenyewe Yesu mwana wake alifa ndivyo na sisi tuweze kurithi huu utajiri. Sasa ningependa pia kueleza ya kwamba hata kama kuna urithi upo, ati ona angĩkorwo indo icio ciothe cirĩ ho na nĩ citũ rĩ, tũtiganaine ithuothe, na Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa agĩrĩire.
Mm.
Mungu humpa mtu kitu chenye atawezana nacho.
Mm.
Unajua saa zingine tunaangaliaga tunasema fulani alibarikiwa sana, ako na magari mingi, ako na mashamba na vitu zingine, lakini tunasahau kuna watu wengine saa hizi hata tungekuwa tumebarikiwa zaidi.
Najua kwa kweli saa zingine huwa tumeregea, lakini wakati mwingine Mungu huangalia, anaona nikipatia huyu jamaa hii kitu itamumaliza. For example, picture me with 10, 15 cars, 20 cars, wangu siwezi ishi. Kwa wakati, kwa mahali nilipo, saa zingine utapata hii naona sasa na ujana wangu ni wakati wa kwenda kujigamba, ni wakati wa kwenda kuona marafiki na kuwaringia nikiwaambia venye nimebarikiwa. So saa zingine Mungu anaangalia, anakuangaliaga, anaona, unaona hapa tunaelezwa wa kwanza alipewa talanta 5 kulingana na uwezo wake. Uwezo wake ulikuwa hizo talanta 5. Angepewa 10 pengine ingemumaliza, hangeweza kuendelea. Naye mwingine akapewa 2. So unaona kuna difference, mmoja anapewa 2, mwingine 5. Na hata wakati wanaenda kutafuta, huyu wa 2 si ati alikuja na 3, alipata zingine tu 2. Watano na yeye akapata 5. Na juu watano ameonyesha sasa, after sasa amepata 5 ndivyo ameweza kuonyesha anawezana hata na hizi 10. Mwanzo wakati huyu tajiri alirudi, alimpatia zote 10 juu zilikuwa. Naye tajiri anasema wacha na aongezewe na ile ingine moja. Juu sasa ameonekana sasa ako na huyo uwezo. Kwa hivyo hata Mungu huenda akitupima, anaona saa hizi unaniomba nikupatie gari, lakini kwanza kuna kitu hujaniomba. Mwanzo hata wakati tunaomba tunasemanga Mungu anajua yale mengine tunahitaji. Unahitaji ndio, lakini akili yako kwa sasa hivi unafikiria kupata mtoto mwingine, unasahau huyu mgonjwa kwanza aponywe. So zile vitu dogo huwa saa zingine tunasahau, lakini Mungu yeye anatujua. Katika kitabu ya Yeremia anasema alikujua kabla hata ukiwa kwa tumbo ya mzazi wako. Hiyo ni kumaanisha anajua mashida yote yetu. Tukiona watu wamebarikiwa zaidi, tusianze kuwa na wivu. Tujue hiyo ni uwezo wao penye umefika, na si kumaanisha hatuwezi barikiwa. Hiyo kidogo tukiweza kutumia vizuri, tuonyeshe Mungu kweli hii tunaweza, hata hiyo ingine tutaongezwa. Hata hizo talanta 10 tutapata. Si ati huyu wa kwanza angepata 10. Ona kwanza huyu wa kwanza, huyu wa tatu mwenye alipewa moja anakashifu tajiri wake. Anasema yeye kazi yake ni kunyang'anyana, anavunaga asipopanda. So yeye aliamua kuangalia on the negative side, hata hakufikiria positive. Na hivyo ndivyo tunafanyaga wengine wetu. Tumebarikiwa na hiyo kidogo tumebarikiwa nayo, na by the way saa zingine ni mingi sana kwa wengine wengi. Wengine wana admire, wanataka kufika hapo tumefika, lakini tunaanza kuona ati sasa tunaanza kutumia vibaya. Tunaanza kuignore hiyo kidogo tuko nayo. Tunataka mingi, lakini hata ile tuko nayo hatufanyishi kazi. So inabidi tujitolee hata zaidi, tufanyishe kazi, tufanye bidii, naye Mungu atazidi kutubariki. Mwanzo utajiri ndio uko, ni wetu, lakini lazima tuonyeshe tunaweza. Lazima uonyeshe uko na uwezo. Na pia uamini Mungu. Na hata ukiomba unaombea wengine. Hii sasa ni ombi. Naomba uombee wengine, kumbuka wale hawana na wao wapewe. Kama venye nimesema, hiyo tuko nayo, kuna wengine wanataka kuwa nayo. Kuna watu wanateseka hawana hata maji ya kunywa, hawana hata chakula. Sisi kuna watu wele, kuna mtu wako mahali hawezi hata pahali pata mahali kama hapa akuje aombe, anataka sana, lakini pengine hata kwenye yako ni mahali kama, tumia an example kama Haiti, mtu hawezi toka kwa nyumba juu sasa kuna jeshi inalindwa kule, kuna wakora, kuna wezi. Lakini sisi tuko na uwezo, tunatoka, wengine wanatoka mbali na wanaweza kufika hapa na amani. Si nguvu yetu, ni Mungu. Wezeni kubarikiwa mpaka tupatane tena siku ya Jumatatu. Tubariki hii siku. Asanteni.
Amen.